Jinsi gani ya kuzuia kula sana mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga za suna. Lakini zaidi wazungumziwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kama mtafunga basi ndiyo bora zaidi kama nyinyi wenyewe mnakuwa wataalamu, kama mmeelewa. Ili uelewe upunguze kula, ili uwe msomi uonekane umepunguza share. Leo watu toka kilikuwa kinaitwa chakula, sasa unaitwa msosi, kwa jinsi watu wanavyopenda kula. Msosi, piga msosi kweli kweli bwana, mekatia msosi si wa kawaida. Ugomvi ugomvi, watu wakiingia katika sehemu ambayo uko peponi haipo. Nikisema sehemu ambayo peponi haipo, choo, gomvi liko hapo. Bwana, bibi, mtoto wafukuzia chooni. Yuko nani huko? Niko mie. Ah, kama uko wewe nakuja. Nakuja kama uko wewe. Mke wangu hakuna tatizo, tutaingia wote huko. Mke mwingine alokuwa hakusoma, usije usije huko. Usije hapa, usimfanyie kinyaa. Ndo nini watu watuone sote tunakwenda chooni? Mbona chumbani wanakuoneni mnaingia pamoja? Kuna tatizo gani kwamba chooni msiingie wote? Au mende wako wawili wawili huko, shindwe kuingia chooni we na mkeo? Kuna baadhi ya wanawake hili kwao tabu. Mimi mume wangu akinifata chooni sipendi, lakini nzi akikufata chooni unapenda eh? Eh? Nzi anapokufata chooni unapenda? Mumeo akikufata chooni hupendi? Au huu Uislamu unafikiri haukufundisha mwende chooni we na mumeo? Na kuna wanaume hivyo hivyo, darasa lenyewe halipo, kutwa na randa na kaptula, suruali kipande. Ndo hao wanofuga majibwa, fuga mbwa, darasa halitaki, kazi yake kufuga mbwa tu. Kwa hivyo anaweza kuambiwa siku hiyo angalau mwanamke akaona, huyu bwana kajaa nongo za mbwa, hebu twende kidogo nikakutoharishe, ingia huku ndani chooni, ingia huku. Mie mwanamke akitaka kuniudhi anaambie tuingie wote chooni, kashaniudhi. Kwa sababu gani? Fikra hakuna bwana, unatakiwa uingie chooni na mkeo. Subhanallah, uingie chooni na mumeo. Subhanallah, kitu gani? Basi watu wanafukuzana chooni kula sosi huo, na anoingia kaganda kama barafu, na kama choo kidogo kidogo tu hivi, kuta zake ziko karibu, imekuwa ile mikono ndo ya kuzuia zile kuta, habari iende vizuri. Unasikia mtu analia, utafikiri labda ameshikwa na maradhi huko chooni. Habari nene, habari nzito, mambo yenye mashaka. Ukenda kwenye nyumba nyingine ni aibu. Mwanamke anaijua sahani ya mumewe special, anasema hii sahani ya mume wangu, hapakuliwi yoyote. Ukija ukaitizama hiyo sahani ya kula watu wanne, Na mwanamke anaona sifa na sijui kujaliza ndimba ya chakula. Mimi mume wangu anakula kama nini? Mume wangu mimi hataki mchezo. Ndo kwanza anautia mwiko kwenye maji, anapambia ndimba ya kweli kweli. Mume wangu anavyopenda kula. Na hapa namjazia makusudi nsije nikasikia tena ehe, mamake nani kiko huko. Wengine tunawaona wanatutia aibu mpaka shughulini. Ukaja ukamtizama hiyo nafasi ya alokula yeye hatari. Tunastiriana tu, lakini na si wanaume tu walaji sana, na wanawake wamo huona haya mle vishughulini shughulini hujidai, lakini kumbe wanapakia, si mchezo. Jamani, kula ni jambo ambalo msilifanye mpaka ikawa hili jambo linaleta taklifa. Ni jambo la ibada. Chakula ni ibada, lakini kuna mpangilio wa kula, sio kwamba mtu ale tu. Leo maradhi mangapi yashatukuta kwa sababu ya kula sana? Maradhi mangapi yashatukuta kwa sababu ya kuchanganya vyakula? Tunaona ustaarabu kuchanganya vyakula. Maradhi mangapi yashatukuta kwa sababu ya kula vyakula ambavyo vimemaliza muda wake? Mwenyezi Mungu ana hikma ya pua kuiweka karibu na mdomo ili uweze kusikiliza harufu. Kikiwa chakula kimebadilika ladha yake, mdomo hautaki kujiulisha ladha, basi pua iko tayari kukwambia kwamba hicho chakula kimeharibika. Nani anayekisikia kwamba kimeharibika akakubali kwa harufu aliyoisikia, anasema huu mkiupasha moto huu unakwenda, huu mkiupasha moto huu, huu unakwenda tu. Kwa hiyo wenzetu waliangamizwa kwa masala ya kula sana. Pindipo utakapokula sana, imani inatoweka. Ndio maana leo watu hawana imani kwa kula, imani inatoweka kwenye majumba, watu hawana imani, wake wenza wanapigana ngumi kwa kula. Hakuna chengine chochote, tunakwambia ni ukweli. Kula, hampendani kwa kula, mtu hampendi jirani yake kwa kula. Wengine wamepata sababu kutia hayo mageti, lakini tunawaambia sasa wengine wa roho